Mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukizungumza karibia wiki nzima ya mzozo wa Urusi na Ukraine. Na jana kama ulifuatilia au kama ulivyosikia kwamba Rais Donald Trump alikutana na mwenzake Rais Volodymyr Zelensky. Lakini mkutano wa safari hii wa jana ulikuwa unahusisha viongozi wa Ulaya, viongozi wa NATO na mataifa mengi ya Ulaya, kwa maana kwamba Ujerumani, Ufaransa, Uingereza na viongozi wengi walikutana kule White House kwa lengo la kuzungumza hali ya mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Na kimkakati ni kwamba katika kikao cha jana ambao tunakiita ni multilateral diplomacy, kuna kwamba viongozi wengi wamekutana kuzungumza hali na mustakabali wa Ukraine. Cha kwanza tunaona kwamba Zelensky alikuwa ameenda tofauti kama ukikumbuka kikao ambacho alifanya Trump pale ambapo Trump alienda kama kumdharau, kumfanyia humiliation. Lakini jana tumeshuhudia kwamba Zelensky alikuwa na negotiation power. Na nitakwambia kwa nini alikuwa na negotiation power, kwa sababu Zelensky alikuwa na backup ambao kwa maana kwamba nchi za Ulaya na Umoja wa NATO. Na katika diplomasia ya kimataifa ni muhimu sana unapoenda kwenye meza ya mazungumzo lazima uweze kuwa na turufu. Kwa nini jana Zelensky alikuwa na negotiation power? Cha kwanza aliweza kufanya study yake vizuri. Ukitazama mkutano wa jana, viongozi wote wa Ulaya walikuwa wanamsifia Trump. Trump ni mtu ambaye anapenda sana kusifiwa, ni mtu ambaye anapenda sana sifa. Kama unakumbuka vile vile hii mbinu aliitumia vile vile Rais Putin alikuwa anamsifia Trump na alimwambia kwamba kama ungekuwa madarakani basi vita ya Urusi na Ukraine basi isinge kuwepo. Kwa hiyo kuwasikiliza jana viongozi wa Ulaya kuanzia kina Friedrich Merz wa Ujerumani, Chancellor wa Ujerumani, wakina Keir Starmer wa Uingereza, Emmanuel Macron na viongozi wote walikuwa wanamsifia Trump. Kwa hiyo kwenye meza ya diplomasia, kwenye meza ya mazungumzo, Trump akawa kwamba anaweza kukubaliana na wenzake hali ya usalama katika nchi ya Ukraine. Sasa tuangalie vitu gani ambavyo kimsingi vilikubaliwa. Cha kwanza limezungumzwa suala zima la security guarantee, hali ya usalama na mustakabali wa usalama katika nchi ya Ukraine. Lakini vile vile limezungumzwa sasa namna gani waweze kutoa msaada wa kibinadamu, kwa maana kwamba humanitarian need katika wale wahanga wa vita ambao wapo katika nchi ya Ukraine. Lakini vile vile limezungumzwa suala zima la mipaka, namna ya kugawa mipaka, ambayo nafikiri limekuwa ni suala kubwa sana katika huu mzozo wa Urusi na Ukraine. Kama unafahamu kwamba Putin anamiliki au anakamata takriban asilimia 30 ya nchi ambayo inajulikana Ukraine, Crimea, Zaporizhia, Kherson, Donbas, yote amekuwa akikamata. Na kimsingi ni kwamba kuna kikao cha jana, nchi za Ulaya na nchi za NATO kama ukiotazama wapo tayari kukaa kwenye meza mazungumzo, na Rais Trump ameahidi kwamba katika kikao kinachokuja sasa wataweza kufanya kitu ambacho kinachoitwa tripartite negotiation au tripartite diplomacy, na kwamba atakuwa Volodymyr Zelensky kiongozi wa Ukraine, atakuwa Donald Trump kama mediator msuluhishi, na atakuwa Rais Putin. Lakini vile tumeshuhudia vile vile baada ya Putin kuzungumza na Trump, Putin alizungumza na mwenzake kwa maana kwamba waziri mkuu wa India Modi, wakazungumza kile ambacho walipatana kati ya Urusi na Marekani, vile vile namna ambavyo India nao wamekuwa wakiangalia mzozo wa Urusi na Ukraine. Na ni muhimu kwamba kwenye diplomasia mzozo wa Urusi na Ukraine umekuwa ukihusisha global leaders, kuna kwamba viongozi wa kidunia kuanzia kina Xi Jinping kienda India, viongozi wa Ulaya na Putin. Kwa kimsingi ni kwamba jana imekuwa ni tukio kubwa sana, lakini katika picha nyingi ambazo zina trend ni kama viongozi wa Ulaya walikuwa wamekaa yani kama wamejikunyata, ni kama wanafunzi kwa tazama ambao Trump alikuwa kama ni boss. Sasa hii inaonyesha vile vile katika hotuba yake ya kwanza ambayo Trump alizungumza katika bunge la Congress, alisema hivi: huu ni wakati wa golden era, yani kipindi cha dhahabu katika utawala wa Donald Trump. Na kama unafahamu kwamba Trump anaongozwa na hiyo sera yake au slogan yake ya Make America Great Again, kwa maana kwamba tuifanye Marekani iweze kuwa kubwa kwanza. Kwa hiyo kwa tathmini ya haraka haraka au kwa tathmini ya mkakati, nafikiri kwamba ile dhana ya Trump kuweza kurudisha Marekani katika siasa za ushindani, siasa taifa ambalo linaheshima, kwa sababu Republican ukitazama sera zao mwaka jana walikuwa kama wanasema heshima Marekani imepungua, nafasi ya Marekani imepungua. Kwa hiyo nafikiri kwamba tulichokiona jana, namna ambavyo Trump amekuwa akifanya mediation, namna ambavyo Trump amekuwa akikutana na viongozi wote wa Ulaya, namna ambavyo Ulaya NATO imeenda White House kukutana na Donald Trump, nafikiri kwamba inasadifu mkakati wake kwa Marekani imerudi kwenye siasa za geopolitics, kuna kwamba siasa za ushindani na siasa Za kimataifa, na ile dhana ambayo tunaita hegemonic power, kwa maana kwamba Marekani kuwa na ushawishi wa kisiasa, wa kiuchumi, usalama na swala zima la kidiplomasia.